Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.
Jambo jambo, wandugu wapendwa, watazamaji ambao mnatutazama kila mahali ambako mnapatikana. Wengi wapatikana Afrika, Amerika, Asia, Oceania, lakini pia hata Ulaya. Kuna watoto wa Mungu ambao wanatufuatilia kila mara na kila wakati. Basi nazidi kushukuru Yesu Kristo kwa ajili yenu. Nikikosa kumshukuru Kristo kwa ajili yenu ambao unafanya wengine kupata habari hizi, unao share, nao kuja kusubscribe, kulike na kucomment na kufanya mambo ya Mungu yapate kuwafikia watu wengi zaidi. Shukrani zangu za dhati ni kwa Promova TV ambayo imekuwa pa karibu kabisa kusema ushuhuda huu ama nabii huu ataweza kuweka kwenye channel yetu, channel yao samani ya Promova TV. Kama unaniangalia hapa kwenye channel hii ya Tunda la Wokovu, basi ujue pia Promova TV ushuhuda huu, unabii huu unapatikana kule. Lakini kama unaniangalia katika Promova TV na ni mara yako ya kwanza kuniona, tuko hapo hapo Promova TV na vipindi vingi vya unabii kama Geti Saba, Kuharibika kwa Dunia. Lakini kwenye channel yetu pia utaona mambo mengi ambayo ni inaitwa kwa jina la Tunda la Wokovu. Kwa hiyo niwakaribishe kabisa ninyi nyote katika channel hizo mbili ili mpate kubarikiwa, ili mpate kufunguliwa, ili mpate kuelimishwa. Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka huko. Basi anayeongea hapa tena kama kawaida yangu waga najitambulisha, sitachoka kujitambulisha kwa watoto wa Mungu. Hiyo ni lazima nijitambulishe kwa watoto wa Mungu kwa sababu kuna watu ambao bado ni wapya, wanataka kujua huyu anayeongea ni nani. Labda hakuweza kuona sehemu ya kwanza, anaanzia sehemu ya pili, huyu anayeongea hapa ni nani? Kwa hiyo ni mimi Prophet Joel Eomba Ndondani kutoka hapa kwetu Australia. Nazidi kumshukuru Yesu Kristo kwa sababu ya kunipatia nafasi nyingine tena ya kuweza kuongea na watoto wa Mungu. Kama nilivyokuambia mafundisho na unabii wa kuharibika kwa dunia ambao ulipita miezi kadhaa huko nyuma, lakini pia nikapata opportunity ya kuambia watoto wa Mungu juu ya makanisa ya uongo ambayo yanaambatana katika yanazungumzwa katika hizi kengele saba. Kwa hiyo tuko katika unabii ule ule ambao sehemu yake ya kwanza imeshapita, na sehemu yake ya kwanza hiyo hiyo tuliongelea juu ya wajumbe na jinsi gani wajumbe walivyokuwa wananionyesha baadhi ya vitu na kuniambia jinsi gani itakavyokuwa wakati nitakapopokea hizo kengele saba za uamsho wa kanisa. Sasa katika sehemu yake hii ya pili, ndio hapo sasa tunakwenda kuanza kengele haswa. Kama nilivyokuambia, niseme ya kwamba sehemu ya kwanza ni wajumbe wa malaika ambao walikuwa wananijia na kuniambia utapokea hiki, utapokea hiki, utapokea hiki, ili uambie watoto wa Mungu. Wakati hapo akaniambia sasa itabidi ufunge kwa muda wa siku 3 bila kula bila kunywa. Ndo wakati huo sasa utakapoweza kupokea ujumbe wote na unabii wote utakaoweza kuambia watoto wa Mungu. Na hivi tunaanza sasa zile jumbe sasa nilizozipokea katika sehemu, katika kifungu cha siku 3 ambacho nikifanya kupokea kengele saba za uamsho wa kanisa. Kwa hiyo nikukaribishe tena na tena katika unabii huu wa kengele saba za uamsho wa kanisa. Sasa ilikuwaje? Nilianza kuona mtu amesimama angani. Mtu kusimama angani, alikuwa mtu wa mavazi meupe, Weupe wa mavazi huu ulikuwa unashinda theluji, yani weupe kabisa, na anga yote imejaa weupe. Sasa nilipomuona huyu mtu anasimama mbele yangu, nikawa naona nyakati saba za kanisa. So tunaelewa nyakati saba za kanisa zilizomo ndani ya Biblia. Inaanzia katika kitabu cha Ufunuo pale kanisa la Waefeso, alafu linamalizika katika kanisa la Laodikia. Zile nyakati zote saba zile niliziona. Lakini wakati naona hizo nyakati saba, kuanzia nyakati saba ya kwanza hadi ya sita, nilikuwa naonyeshwa ni wanani yaso waliongoza kila nyakati, kila mtu na wakati wake. Niseme katika nyakati ya kwanza hadi ya sita, Mungu hakuweza kunifunulia zaidi kuwaona wale watu vizuri, japokuwa nilielewa ni wao ndo waliongoza nyakati hizo, lakini pia nilielewa hizi ni nyakati zilizomo katika kanisa, katika kitabu cha Ufunuo. Baadaye nikaona nyakati ya saba imefika, na huyu mtu sasa ndo nilimuona live, nikamuona na kuelewa huyu mtu ni nani. Katika nyakati ya saba nikamuona William Marrion Branham, ndo niliyemuona William Marrion Branham anasimama na yeye. Baada ya hapo nilipoona hizo nyakati, ndipo huyu mtu nilipoona huyu mtu nilipoona nyakati ya saba na nimeona William Marrion Branham, na ndipo yule mtu aliyesimama akasema Laodikia, Laodikia, Laodikia. Baada ya kusema hivyo, kitabu kikashuka, Biblia niseme ikashuka kutoka anga na kusimama mbele yangu na kufunguka katika Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wa 14, Ufunuo sura ya 3 mstari wake wa 14 hadi 21. Takwenda kusoma kitabu hicho. Kinasema hii sura ya 3 14 hadi 21 inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe ujue ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye, haleluya Bwana, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Amina. Ndo sasa baada ya mimi kusoma hivi na kuona kitabu hicho kinakuja, nikaona nyumba ndefu inaanguka kwenye maji meusi, yani bahari, kwenye bahari nyeusi.
Baada ya hapo mimi sikuelewa maana yake ni nini. Nikaomba, Bwana Yesu Kristo, nahitaji nijue maana ya nyumba hii kuanguka katika bahari, katika bahari nyeusi ina maana gani? Sasa baadaye nikaona sasa nyumba nyingi, kumbe zilikuwa nyumba nyingi ambazo zinaanguka kwenye hiyo bahari ambayo iko na maji meusi. Tena nikaanza kuomba nipate kujua hii ni nini haswa, maana bado sijaelewa hizo nyumba zinaanguka anguka kwenye bahari ina maana gani haswa. Hizo nyumba zinaanguka anguka kwenye bahari, ina bahari nyeusi ina maana gani? Baada ya hivyo nikaonyeshwa sasa watu wanadumbukia ama wanaanguka katika maji meusi. Baada ya kuona watu ambao wanaanguka ndani ya bahari nyeusi, nikaona Biblia. Najua, acha kwanza nichukue Biblia yangu hapa. Hii kubwa sana. Hii ndio Biblia yangu ambayo niko nayo. Nikaona kitabu cha Biblia kama hii Biblia. Nikaona kitabu cha Biblia kama hiyo. Lakini sasa utofauti, Biblia hiyo niliyoiona ilikuwa nyeusi, na haya maandiko yake nikaonyeshwa. Maandiko ya Biblia yanasimama hivi ninavyokuonyesha hapo. Unaona yanasimama vizuri. Sasa hiyo Biblia ambayo niliona imesimama ambayo ni nyeusi, maandiko yake yalikuwa yanageuzwa kama yanayogeuzwa hapo. Yaani yanageuzwa kwa viwango vikubwa sana. Yote Biblia nzima ina maherufi yaliyogeuka, haisimami kama vile maherufi yanavyosimama, bali ni Biblia inayogeuzwa kwa maandiko ndani yake. Sasa baada ya hapo nikaona dunia nzima imetawaliwa na uweusi. Nikaambiwa maana ya bahari nyeusi ni nini? Nikaambiwa maana ya bahari nyeusi ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Sasa kwa ndani yangu nilipoambiwa hivi, ndani yangu mimi nikawa na swali, sikuweza kulitamka bali lilikuwa ndani yangu, na yeye yule mtu aliyesimama kabla mimi sijasema chochote akawa anishanijua na kunijibu hiyo swali. Swali yangu ambalo lilikuwa ndani ya moyo wangu ilikuwa hivi. Kwa hiyo Nabii Branham, yani Nabii William Branham, Nabii William Marrion Branham, je, ni mtu muongo? Kwa maana naona maji meusi watu wanaanguka. Je, ni yeye ni mtu muongo? Na alikuwa nabii muongo? Yule yule mtu akaniambia kwamba hapana, ni yeye Mario William Branham aliongoza nyakati wa saba, wakati wa kipindi chake aliongoza nyakati ile, wakati ule wa saba. Ni yeye aliongoza wakati wa saba, sio muongo. Na ndio maana nilionyeshwa yeye nipate kujua malaika ama mtu aliyesimamia ujumbe wa nyakati za mwisho, wa nyakati wa mwisho ni William Marrion Branham. Hilo nakwambia. Akaniambia ni Branham aliongoza wakati wa mwisho. Sasa akaanza kusema makanisa mengi yamekuwa ya ubatili, yasiyoweza kupeleka mtu mbinguni. Na leo utaona siri ya makanisa, utaambiwa cha kufanya. Hiyo hiyo sauti ikaendelea kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Baada ya sauti kuniambia Yesu Kristo ni Mungu wa kweli, nikaona mtu wenye mavazi meupe akiwa akichunga kondoo. Hizo kondoo nazo zilikuwa kondoo nyeupe. Akasema hivi huyu mtu, nitampa kila mtu mwenye kiu maji bure. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ndio huyu mtu akaniambia kila anayenyenyekea chini yangu na mvika utukufu na uzima wa milele anao. Ananiambia, tunaongea. Baada ya hapo nikaona madirisha yamefunguka. Wapi? Mbinguni. Baada ya madirisha kufunguka mbinguni, mimi nikaambiliwa hivi, madirisha hayo yamefunguliwa mbinguni ili upate kuona baraka za mbinguni, baraka ambazo Mungu anazituma kutoka, anazitoa mbinguni kuzileta hapa duniani kwa watu wake. Dirisha hizo zikatoa vitu vyeupe. Wakati vinatoa vitu vyeupe, yani vyeupe sana, lakini pia lakini hizo baraka ambavyo hivyo vitu vyeupe kama maji meupe sana ni baraka ambazo Mungu anazitoa kutoka mbinguni, lakini hizo baraka nikaona zimeshindwa kufikia walengwa, zimeishia hewani, hazikuweza kumfikia walengwa. Kwa nini hazikuweza kufikia walengwa? Kwa sababu zilikuta walengwa wanaohitaji kubarikiwa wanakula ama wanalishwa chakula kichafu, chakula kichafu. Lakini masikitiko zaidi ni kwamba ijapokuwa chakula hicho ni kichafu sana ambacho wanalishwa, bado mwanadamu anaendelea kukula hicho chakula, kula hicho chakula na kukifurahia. Sasa yeye akaniambia, nitampa yeyote anipendaye, nitampa yoyote anipendaye. Akaniambia watu wanaokula hivi vyakula, watu wanenao mambo ya dunia, Mungu wao amebaki ni tumbo. Mungu wao amebaki ni tumbo. Watu wanenao mambo ya dunia wasiomjua Yesu Kristo. Watu wanena mambo ya dunia na wamo ndani ya kanisa, kuanzia uongozi wa kanisa hadi mbuzi. Kila mtu amejichagulia jinsi ya kuabudu Mungu, jinsi ya kuabudu. Sasa kanisa limekuwa na watu na maabudu tofauti. Kanisa ni nyumba ile ambako watu wanakwenda kukutanika, twende kuabudu, twende kuabudu, tunakutanika. Na ni mtu pia. Hilo ndilo kanisa, ni mtu binafsi, lakini pia mahali ambako watu wanakutanika kuabudu. Akaniambia watu wanaabudu kwa Mungu maabudu tofauti. Akaniambia jinsi gani watu wanavyoabudu. Akasema kuna wanaoabudu Mungu wigi, kuna wanaoabudu Mungu suruali, wanawake wanaume suruali zisizofaa. Kuna wanaoabudu Mungu wela, kuna wanaoabudu Mungu mchungaji wao, kuna wanaoabudu Mungu rangi kwa miili yao, kuna wanaoabudu Mungu ushanga, Kuna wanaoabudu Mungu utetaji, kuna wanaoabudu Mungu tamaa, kuna wanaoabudu Mungu mavazi, lakini wote wanakutanika mahali pamoja kusali, lakini kila mtu na maabudu yake. Haleluya! Kila mtu na jinsi yake. Akaniambia, na jinsi wanavyoimba na kucheza kanisani wameonesha kuwa wao ni wa yule mwovu. Mtu mpumbavu hajui siku ya kujiliwa kwake. Mtu huyu hivyo anajisahau. Ndio huyu Kristo mwenyewe hapa ananiambia. Baada ya hapo sauti ikasema kwamba Biblia imegeuzwa kama ilivyokuonyesha jinsi gani Biblia nyeusi na iliyokuwa na maandiko yaliyobadilika, yaliyogeuzwa, yanaangalia chini. Wakati unachukua Biblia unasoma, maandiko yanakuwa hivi kama kitabu chochote, lakini hiyo maandiko yalikuwa yana face down, yamegeuzwa kabisa na ni nyeusi. Ndio hapa akasema Biblia imegeuzwa na kuwa chombo cha kupatia mapato badala ya wokovu. Kutumia Biblia kwa sababu upate utajiri. Akasema imekuwa chombo cha kujipatia umaarufu badala ya wokovu. Biblia imekuwa chombo cha ubishi, kila mtu na jirani na ndugu yake. Hivyo mwapotea sana kabisa, sababu mwakosa kujua uweza na nguvu za Mungu wenu. Mwakosa kujua uweza na nguvu za Mungu wenu. Haleluya! Haleluya! Haleluya Bwana majeshi. Haleluya! Yeye ni mwaminifu na wa haki. Nani? Yesu Kristo ni mwaminifu na wa haki. Nikaona mkutano mkubwa sana ambao watu wote waheshimiwa na watu wa kawaida walikuwa wengi, wanaume wote wanavaa mavazi meusi. Wote walipovaa mavazi meusi, haleluya Bwana majeshi, wakajipanga kwenye mstari. Walipojipanga kwenye mstari, ndipo nikaona kiumbe kingine cha mavazi meusi ambacho kina mamlaka, kina utajiri na kina nguvu. Sasa hao watu wote wanakwenda mbele ya hicho kiumbe cheusi na kukisujudia. Kila mtu alipofika pale alipewa pesa na kiumbe hicho, lakini pia alipewa na mamlaka na kiumbe hicho. Oh, wengine walipewa na mvuto na kiumbe hicho. Sasa wakati wanasimama mbele ya hicho kiumbe, hawa watu waliokuwa wengi, ina maana kuna waliokuwa waheshimiwa na watu wa kawaida. Wale waliokuwa waheshimiwa ni watu ambao tayari walishajiunga na hicho kiumbe, lakini wanabeba wengine kwenda kujiunga na hicho kiumbe. Sawa? Yaani wanainisia watu wengine. Sasa unasimama mbele ya hicho kiumbe ambacho ni kama mwanadamu mwenye mavazi meusi, lakini kina nguvu, kina hela, kina mamlaka, kina mvutio wa kuweza kuwapatia watu. Sasa unasimama mbele ya hicho kiumbe, kinakutazama, kinakupatia pesa zile unazohitaji, lakini kinakupunguza miaka ya kuishi. Ndio niliona hawa watu waliosimama pale, wanasimama pale na kuanza kupunguzwa miaka ya kuishi, ikiwa na maana kama uko na utaishi miaka 70, anachukua labda miaka yako 40 ama miaka yako 20, kama kumebaki 30, yani utaishi duniani miaka 10. Sasa nikaona watu wanapokea pesa, watu wanapokea mamlaka, watu wanapokea mambo kama mvuto, lakini wakawa wanapunguzwa miaka. Nikaona wamoja kabisa walipunguzwa miaka baada ya kupokea pesa. Mtu amepunguzwa miaka na kupewa ataishi duniani miaka 6.
Baada ya miaka 6 huyu mtu atakufa. Akapewa pesa, mamlaka, nguvu za kishetani. Wengine nikaona wamepewa miaka 20 ya kuishi, lakini wengine nikaona wakapewa miaka 30 ya kuishi na kuendelea. Haleluya, Bwana majeshi. Sasa baada ya watu kupokea nguvu, mamlaka, mvutio na pesa nyingi kutoka kwa kiumbe hicho, nataka niseme kiumbe hicho, watu wakaja duniani, wale watu wakiwa na mtazamo wa kiumbe hicho na mafundisho na utajiri na nguvu na akili ya kiumbe hicho, wakaja na kuanza kujenga makanisa makubwa yenye mvuto, yani makanisa yako na niseme nini, yako na sifa zote za kuitwa kanisa kwa muonekano wa kupamba kanisa, wa mjengo wa makanisa. Wanajenga makanisa makubwa yenye kupambwa vizuri, mazuri, na makanisa yenye mvuto, makanisa ya kisasa. Na watu wengi nikaona wanafurahia kuingia katika hayo makanisa. Watu wengi hawakuchagua, hawakuangalia mafundisho yanayofundishwa, walienda twende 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 kanisa nzuri, wanakuta viti vizuri viko pale, mchungaji Paul nani pulpit, madhabahu yote iko sawa, Paul, yani kanisa naona anasema wi hapa kuna hela hela zimegharamiwa hapa kanisa. Sasa watu hawaangalii chochote wokovu ni nini, wanaangalia jinsi kanisa lilivyopambwa, wakawa wanaingia humo. Sasa kile kiumbe kikasema kwa sauti ya kwamba, na jinsi wanadamu hawana moyo na akili ya kupambanua, wataingia kwa wingi katika makanisa hayo. Lakini kusema kweli, ni makanisa ya uongo ya shetani, ni makanisa ya mashetani. Sasa ndipo sauti ikasema nami tena ikaniambia, mambo hayo unayoyaona ni matakatifu na kweli. Mambo unayoyaona ni matakatifu na kweli, matakatifu na kweli. Basi leo tutaishia hapo katika mambo haya, tutaishia hapo katika sehemu hii ya pili katika geti yake ya samani, katika kengele ya kwanza, sehemu ya pili katika kengele yake ya kwanza tumeishia hapo. Angalia jinsi gani watu wanavyokuja kunaswa na wingi wa uzuri wa makanisa. Hao watu wao manabii wa uongo na watu wengine wanapewa mamlaka, nguvu ya kutamka na shetani ili kupotosha watoto wa Mungu. Hizi ni siri nyingi kubwa ambazo Bwana wangu Yesu Kristo ama Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa amenionyesha kila wakati na kuniambia nitakufunulia mengi zaidi, ili uonye kanisa, ili uambie watu waliomo ndani ya kanisa wawe makini, wawe chonjo na mahali ambako wanakwenda kusali. Badala yake kweli inakataliwa, watu wanapenda maeneo ya burudani. Ni mengi ambayo niko nayo. Nikualike katika sehemu ya tatu katika geti na samani katika kengele hii ya kwanza ambako itakuwa na sehemu tatu. Basi karibu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu apate kutawala wewe kila wakati, na wala usichoke kusambaza, yani kushare, na wala usichoke kualika watu kuja kusubscribe, share mashoti shoti kwenye maakaunti yako ya WhatsApp, TikTok na Facebook Messenger, groups zote zile. Ambia watu wawe makini kupitia ujumbe huu. Share link ili tuokoe nafsi za watu. Tunapatikana hapa katika Tunda la Wokovu, lakini pia tunapatikana katika channel nyingine ya ndugu zetu ambao ni watakatifu Promova TV, na amani ya Bwana Yesu Kristo ipate Ipate kuwaonekania ninyi nyote na kuwatawala. Si mwingine ni mimi Joel kutoka hapa Australia. Tukutane sehemu yake ya tatu panapo majaliwa. Asanteni.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.